Bila shaka utakumbuka urafiki wa Zuchu na Aaliyah, ambapo watu wengi sana walizungumza kwamba walikuwa ni mashoga kwelikweli, na wakasema kwamba Zuchu alikuwa anaishi nyumbani kwa Aaliyah. Ile mwisho wa siku mapenzi yakaja kuvuruga urafiki wao, kwa sababu Aaliyah alikuwa ni mpenzi wa Diamond. Ilisemekana hivyo, walikuwa ni wapenzi, lakini Zuchu akaja kuingilia katikati, akaja kuingilia kwenye penzi la Aaliyah na Diamond, ikapelekea sasa bifu zito kwelikweli, ikaonekana usaliti, rafiki ambaye ameingilia penzi la mwenzake na vitu kama hivyo. Sasa ulipita ukimya, Aaliyah akaacha kazi Wasafi, hatukumuona kabisa kwenye vipindi na vitu kama hivyo, akawa kimya kwa muda mrefu, lakini katikati hapa akarudi kupitia ST Bongo kwenye show ya Mr. Right pale, alikuwa ni host, tulimuona pale. Lakini sasa final juzi hapa ametangazwa kama mtangazaji mpya kupitia show ya The Switch ya Wasafi FM. Amerudi Wasafi. Maswali yamebaki kuwa ni mengi sana, kwa sababu aliondoka pale ikizungumzwa kwamba ni wivu wa mapenzi, mapenzi yamepelekea yeye kujiondoa Wasafi kwa sababu ya Diamond na Zuchu. Sasa hivi amerudi. Vipi kuhusu urafiki wa Aaliyah na Zuchu? Na je, kama ni kweli mapenzi ndiyo yaliharibu urafiki wao, je, Aaliyah atavumilia kumuona Zuchu na Diamond kwenye mahaba mazito? Ni maswali ambayo watu wengi hawana majibu. So nipo tena hapa na Juju, nitaongea naye machache nisikie mtazamo wake ni upi. Aaliyah amerudi Wasafi, ushoga na Zuchu utakuwaje na vitu kama hivyo. Ukiangalia zile story kwamba mapenzi ndiyo yamevuruga rafiki wao wakihusishwa na Diamond. Juju, unaizungumziaje hii? Hebu tupe kidogo maoni yako.
Kwanza Aaliyah na Zuchu hawezi kuwa karibu. Urafiki hauwezi kurudi kama vile ambavyo ulikuwa mwanzo. Tumeona hizi kashikashi za mitandaoni na story ambazo zinaendelea. Kwa akili ya kawaida tu Zuchu pamoja na Aaliyah hawawezi kukaa zizi moja. Labda pengine ndio ilikuwa sababu ya Aaliyah kuamua kuondoka, kwa sababu labda pengine alikuwa anamuona Diamond, japokuwa yeye mwenyewe amekuwa akikataa, lakini sidhani kama kwa upande wa Zuchu ameridhishwa na hali ya kurudi. Itakuwa kwake lazima itakuwa sio furaha, kwake itakuwa ni huzuni. Ndio maana wanasema kwamba mafahali wawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja. Ukiangalia Diamond lazima atakutana na Aaliyah kwenye ofisi, Diamond akirudi nyumbani au kwenye mziki atakutana na Zuchu. So lazima Zuchu hapo moyo utakuwa uko juu juu kuhusiana na Aaliyah, na anafahamu kabisa kwamba Aaliyah na Diamond walikuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo hawawezi kuelewana, hawawezi kuwa sawa. Na pengine labda ni kamati yenyewe ndio ilikaa ya WCB kwamba bwana tumrudishe huyu bidada, tumeanza naye na nini hivyo. So pengine Zuchu naye alikuwa ajui, labda amesurprisika kama sisi ambavyo tumesurprisika. Yes, lakini kwa Zuchu na Aaliyah hakuwezi tena kuwa na ukaribu. Vile Zuchu anavyoposti Instagram maua, mume wangu halali nini nini, nataka nikuzalie paka lakini ndoa na nini. So inaonekana kabisa kwamba bado wako kwenye mahusiano, so hawezi kuwa karibu Zuchu na Aaliyah.
Kwa mtazamo wako wewe, unaamini bifu lao limepelekewa na mapenzi kama ambavyo wengi wanaamini hivyo?
Sasa hapo kwa akili haraka haraka tu, Aaliyah ni mtangazaji na Zuchu ni mwimbaji. Watakuwa wamegombana kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vita ya mapenzi. So ukiangalia kiundani zaidi utaona chanzo cha ugomvi kati ya Aaliyah pamoja na Zuchu ni nini. Yes.
Itakuwa ni Simba.
La mama Dangote.
Sawa. Sasa unadhani pengine kiutendaji, kwa sababu ofisi ya WCB iko pale pale, yani ile ofisi ya wasanii iko pale na pale ndio kila kitu, kuna media vile vile. Unafikiri kwa mfano bahati mbaya kwenye ngazi wakapishana Aaliyah na Zuchu, watasalimiana kweli?
Kwa mimi ninavyoelewa, kwa mfano labda Zuchu aende kwa surprise, lakini kama akienda taarifa iliyoanza kwamba anaenda kwenye The Switch, sidhani kama tutamuona Aaliyah. Lakini pia tunaweza tukamuona Aaliyah. Unajua Aaliyah ni mkavu sana eh? Yes. Anaweza akawepo hapo na akamuinterview Zuchu vizuri kabisa, lakini wakitoka bifu likaendelea kama kawaida. Lakini ikiwa ni kipindi kingine, sidhani kama wanaweza kuonana, kwa sababu lazima Aaliyah atajua Zuchu yuko hapa, Atamkwepa na Zuchu naye atajua Aaliyah yuko hapa atamkwepa. Labda ikitokea kwamba Zuchu ana interview The Switch, hapo ndo tutajua kwamba ehe, hapa inakuwaje. Lakini ukiangalia Aaliyah yuko kazini, kwa lazima atafanya interview.
Kuna ambao wanasema Diamond bado yupo na Aaliyah kimya kimya, kwamba Zuchu anazungukwa bila yeye kujua. Wewe unaichukuaje hiyo?
Inawezekana ni kweli, lakini final tutajua baadaye. Unajua Simba bwana sio mtu wa kujificha sana kwenye mahusiano. Kama tulijua kuhusiana na Aaliyah, tulijua kuhusiana na Zuchu na wengine waliopita, basi hata hivi pia tutafahamu kuwa na Aaliyah mambo ni bulbul. Japokuwa watu wanasema kwamba ni kweli wamerudiana, hawajawahi kuachana na nini, lakini ehe, tuendelee kuangalia ili gurudumu.
Okay. Kwa hiyo penzi lipo kumbe la Aaliyah na Diamond.
Shata shata.
Sasa kitu kimoja nataka nikuulize wewe, kwa mtazamo wako unavyoona, umewekewa Aaliyah, umewekewa Zuchu, uchague nani ambaye pengine anafaa kuwa na Diamond, anapendezana labda na vitu kama hivyo. Kwako wewe, nani ambaye utampa nafasi zaidi?
Bwana, hapo maamuzi yanayo bwana Simba. Yeye ndo anajua Zuchu.
Wewe hapo sasa, mimi nimekuwekea Zuchu na Aaliyah, hapa kuna Diamond. Yupi na wewe utasema huyu anafaa kuwa na Diamond na kwa sababu gani kati yao wawili? Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu mimi nitasema Aaliyah kwa sababu tayari alishahusishwa kuwa kwenye mahusiano na alikuwa kwenye mahusiano na mahusiano yao yamevunjwa na rafiki ambaye ndo tunamzungumzia Zuchu sasa. So kwa upande wangu nikipewa nafasi ya kuchagua, japokuwa maamuzi yanayo Simba na familia yake, lakini nikipewa nafasi ya kuchagua nitamchagua Aaliyah kwa sababu yeye ndo anajua pia alitoka na Diamond akaibiwa, sasa hivi yuko WCB kafanya hivi. So mimi nitamchagua Aaliyah.
Sawa, swali la mwisho, kiutendaji hii ikoje? Kwa sababu wote wanafanya kazi kwenye chini ya bosi mmoja, na Zuchu yuko na Diamond kwenye mahusiano. Ikitokea kweli pia Aaliyah na Mondi wana mahusiano, kiutendaji kwenye kazi hii ikoje? Bosi wao anatembea na wafanyakazi wote wawili, kiutendaji ikoje hii?
Okay, hapo tukirudi kiutendaji na kwa sio vizuri kuwa na mahusiano na bosi wako, ndo baadaye inakuja kuleta effect kama hizi hapa, kwamba una mahusiano na bosi wako, umemwona na mwanamke mwingine, ukasilike, uache kazi, uondoke, umepita kwenye kashkash. So kwa upande wangu nadhani haiko poa sana kuwa kwenye mahusiano na bosi, kwa sababu kuna muda mtaachana, utashindwa kufanya kazi, kuna muda mtaachana, atakuwa na mahusiano na mtu mwingine, utaumia na mko kwenye sehemu moja. So mimi sidhani kama ni sahihi mtu kutoka na bosi wake.
Ungetamani kuona interview ya Aaliyah na Zuchu,
Yaani hiyo ndo interview ambayo inaisubiria kwa hamu sana, na nafikiri itakuwa hivi karibuni. Pale The Switch lazima, na sio mimi tu, nadhani Watanzania wote wanasubiri kwa hamu sana kuona interview pale The Switch, Zuchu akienda na Aaliyah itakuwaje, itapokea vipi, wataangalianaje. Nadhani itakuwa ni trendi sana siku hiyo.
mtu na mke mwenzie?
Hapo ndo sijajua, lakini ndo hivyo hivyo.
Sawa, tusubirie basi kama hiyo interview itafanyika kati ya Aaliyah na Zuchu itakuwaje, kwa sababu bado watu wengi wanajiuliza vipi kuhusu ukaribu wao, na je, ikitokea wamekutana kwenye interview nini kita happen?